Hello, hello guys, how are you doing? Muko aje? Munaendeleaje? Leo ikiwa ni siku ya mwisho tarehe 31 mwezi wa Desemba. Tunamshukuru Mungu maana bado tunapumua, na majaliwa kesho tutaona mwaka mpya. Na tunapoingia mwaka mpya, je, umejipanga namna gani? Umejipanga aje kwa huo mwaka? Let me hope itakuwa mwaka mwema, itakuwa mwaka yenye furaha kwa maisha yako, itakuwa mwaka yenye baraka kwa maisha yako. Chochote utakuwa unaomba kitakuwa kinajibiwa, kitakuwa kinafunguliwa kwa jina la Yesu. Si namna hiyo? Yeah. So guys, support my channel by subscribing, liking and commenting na utabarikiwa sana. And so my people, Senior Dev, niliwaambia mapema simu ya Senior Dev, simu ya DCI Frederick, hizo simu there was a reason behind it, zikachukuliwa. It's either zitafanya mufikie Gaddafi haraka ama zitafanya mupate information yenye hamkuwa mnajua na ambayo itawasaidia kwa haraka kufikia Charles na Ibrahim. And so huyu jamaa amepatikana na simu ya DCI Fred, anasema alinunua 11,000. Unajua sometimes ukiambia mtu idadi ya pesa na wewe mwenyewe vile uko anakuangalia tu. Jamaa anakaa vichorochoroni. 11,000 atatoa wapi? 11K jamaa atatoa wapi? Na kuuziana ile simu walipatanaje na huyu gaidi? So wanajifanyaga ati wao kazi yao ni kuuza kwa vibanda, kukatakata rumboga, kuuza tumandizi, kumbe the main kazi yao kubwa ni wizi. Kazi yao kubwa ni kupora watu. Kazi yao kubwa ni kuuza vitu zenye wameiba. Hao wajamaa wote ni magaidi na ni wezi. Wanapigana tu hapo kujifanyafanya. Na hata kama ni kununua hiyo simu, huyu jamaa hata hiyo elfu haikufika. Hiyo elfu hakufikisha. Hiyo simu ilitupwa tu na hiyo 1,000, lakini hata hajalipa yote. Huyu mwenye anasema oh, huyu anasema 10,000, huyu anasema 11,000, oh ilibaki 1,000. Hakuna simu iliuzwa hapo. Na kama iliuzwa hata ujamaa sidhani kama anaweza pata 1,000. Gaidi huyu ni gaidi, nywele tu peke yake inakuambia this person is a gaidi. Pahali penye alikuwa amekaa tu na afanye chochote, inakuambia tu huyu jamaa is either alikuwa anangojea kupora mtu kitu atoroke nayo. Kama ni kunyang'anya mama vibeti, mnasikia hiyo njia, hakuna mtu anabai saa moja, hakuna mtu anapitaga pale. Unanyang'anywa kila kitu. Ni hawa jamaa hawa. Sasa hivi wanajifanya wanapigana, lakini wanajua chenye unafanya. Kujifanya fanya tu ndio waone, oh, nilikuwa nimenunua. Wapi? Hawa ni magaidi wote. Hii ni kikundi ya Gaddafi. Walipatanaje na huyu kijana ndiye akanunua simu? Walipatanaje? Unajua sometimes mtu anaweza kuangalia. If you are not wise, unaweza fuata mambo ya vijana. Lakini kama uko very wise, kuna vile you will get some information from them. Na yenye hata utapata bila wao kujua. So wanajifanya sio wezi. Wanajifanya sasa sio wezi. Ati anauza kwa kibanda, oh sijui ati. My friend, hakuna simu yenye nimenunuliwa hapa 11,000, hakuna. Hiyo ni wizi.
So, najua simu za Senior Dev zitapatikana. Ikiwa DCI Fredrick imepatikana, pia Senior itapatikana. Zote zote zitapatikana. Na zitapatikana, time zitapatikana, watakuwa wamegather information ya kutosha kutoka kwa magaidi. And let's hope for the best. Sasa hii hata sio masaa ya kuanza kusema, "Oh, Senior, mbona unafanya hivi, mbona ufanye hivi?" No. Kwa sababu hata wewe ukipelekwa pale kwa ground ufanye hiyo mission huwezi, utatoroka na half a day. So let us just give them time. Hawa ni magaidi wanadili nao. Si watu ambao unasema huyu ni mzuri, huyu mzuri. No, hawa ni magaidi. They can kill you if you are not, If you are not keen, they can kill you. So let's just give them humble time. Wafanye kazi yao kwa ground. Na watu wetu watapatikana kiroho safi. Si ndio? Yeah. So guys, bye bye. See you later.